Katika jitihada za kupambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia katika jamii hususan kwa wanawake na watoto, wahitimu wa vyuo vya maendeleo ya jamii nchini wameaswa kuwa suluhu katika jamii kwa kutumia elimu wanayoipata. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, ndugu Patrick Ngolwike katika mahafali ya 12 katika chuo cha maendeleo ya jamii Mlale.
Mambo ya ukatili yamekuwepo kuwa ni changamoto kubwa kwenye jamii, ukatili wa kijinsia, lakini ukatili wa wanawake na watoto. Kwa hiyo tuliagiza vyuo vyote vya elimu ya kati na elimu ya juu viwe na madawati ya jinsia. Nina imani hapa kwenu limeanzishwa.
Mkuu wa chuo hicho Bi Lucian Mvula anaeleza jinsi gani chuo kinawapa ujuzi wanachuo katika mapambano ya ukatili wa kijinsia.
Chuo kwa kushirikiana na mkuu wa kituo cha polisi kata ya Magagura kimefanikiwa kutoa elimu ya kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia ambavyo vimeendelea kushamiri katika jamii.
Neema Jacobo ni mhitimu wa stashahada, anaeleza jinsi gani watakavyotumia elimu walioipata.
Naamini sisi tutakwenda kuwa masocial agent wema, kwenda kupambana na swala zima la ukatili wa kijinsia. Elimu hii tuliyoipata tutaenda kuibadilisha, jamii yetu itakwenda kuelimika. Naamini mwisho wa siku tutakwenda kwa suluhishi juu ya swala zima la ukatili wa kijinsia.
Kutoka katika mahafali ya 12 katika chuo cha maendeleo ya jamii kilichopo Mlale wilayani Songea mkoani Ruvuma, Innocent Horomo, Ruvuma TV.